Okay, karibuni sana katika channel hii ya Kijasiriamali. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa bila kupoteza sana muda, leo hii nipo na mada moja ambayo nataka tushare na wewe ili tuangalie jinsi gani tunapata solutions. Na hii mada kwa ufupi tunasema how to solve a problem, yani jinsi gani unaweza ukatatua tatizo ambalo limekukuta. Kwa hiyo matatizo huwaga hayapigi hodi, hayanaga kwamba mimi nakuja muda fulani, hayana time, anytime, any time management, labda muda fulani nitakuja, muda fulani nitaondoka. Kwa hiyo anytime unaweza ukakutana na tatizo. Sasa jinsi gani lile tatizo utalipokea, jinsi gani tatizo lile unaweza kalihandle, ndo hapo nataka leo hii nikufahamishe hizi njia ambazo mimi kwa research yangu ndogo tu nimeifanya na nikaona kwamba nina umuhimu watu wenzangu pia vile vile wafahamu jinsi ya kutatua au kuondoa hilo tatizo. Anasema nobody can escape from the problem. Hakuna mtu ambaye anaweza aka escape tatizo, kwamba tatizo ni changamoto ambayo inawezekana ikakukuta wewe kama binadamu, lazima ukutane na tatizo, na tatizo huwa halina muda, muda wowote linaweza likaja. Sasa vipi utalihandle lile tatizo ambalo linakukabili na ukaweza kulitatua, kufanya solution ambayo ni nzuri kabisa. So baki na mimi Mohamed Gawaza, nitakufahamisha kwa kina kabisa jinsi ya kufanya haya mambo yote. Naitwa Mohamed Gawaza, namba yangu ya simu 0718567689 na namba nyingine ya Airtel 0684863138. Sasa kwanza inatakiwa tufahamu tatizo huwa halikimbiwi. Ndio maana watu weupe wakasema running the problem is not the way of solving that problem but is the way of increasing the problem. Kulikimbia tatizo sio njia ya kusolve tatizo, bali ni njia ya kuongeza tatizo. Tatizo ni shida, kikwazo au challenge ambazo umekutana nazo katika harakati mbalimbali. Inaweza kuwa umepata msiba, ni tatizo. Inaweza kuwa umefukuzwa kazi, ni tatizo. Inaweza kuwa bosi amekuchukulia mke wako, ni tatizo. Inawezekana akawa umetimuliwa katika kibarua, ni tatizo. Ukawa umeachwa na mpenzi wako ambao ulikuwa ukimpenda, vile vile ni tatizo. Ukawa umefilisika na mali ambazo ulikuwa nazo awali, hili ni tatizo. Au umepata hasara katika biashara, pia umepata tatizo. Au hata wanafunzi watakapokuwa wamefeli katika mitihani yao ni tatizo. Sasa haya yote atayapokeaje na ataweza kuyahandle vipi na kuyasolve kufikia hatua ambayo itakuwa nzuri? Hiyo ndiyo ambacho mimi leo hii nataka nidili nacho. No one can escape from the problem. Sasa kuna njia hapa ambazo mimi nimeziweka ili mtu aweze kusolve hili tatizo ambalo linakuwa limemkuta. Hizi njia zitakuwa ni nne tu, na njia ya kwanza, ya pili mpaka ya nne. Na baada ya njia hizi naomba uniandikie hapo chini katika comment kwamba wewe unafikiri ukitumia njia hizi ni sahihi kabisa tatizo litaondoka, au njia ipi unaona wewe tuongezee hapo ili mtu aweze kutatua tatizo ambalo litakuwa limemkuta. Utaniandikia hapo chini kwa upande wa comment, au ukanipigia kwa namba zangu hizo ukaniambia bwana kitu fulani kitu fulani. Haya, kwa message, kwa WhatsApp ni sawa kabisa. Njia ya kwanza, utakapogundua tu umekutana na tatizo, kwanza inatakiwa ufanye uchunguzi asili ya tatizo ni nini au chanzo cha tatizo. Hapa nimtolee mfano mfanyabiashara atakapoona kwamba mauzo ya baba ya wiki au mwezi au mwaka yameshuka, basi lile ni tatizo kwake, ni challenge. So cha msingi kabla ya kuanza kupanic, mimi naacha biashara, sifanyi tena biashara, usikate tamaa, kwamba angalia chanzo cha tatizo lilikuwa ni nini, kwamba tatizo lilitokea wapi. Labda huenda kuna kitu ulifanya, labda inawezekana ulitumia gharama ambazo haukuzinoti katika buku lako, katika daftari lako. Kwa hiyo inatakiwa ugundue, aha, siku fulani nilitumia kitu fulani lakini sikuandika katika daftari, basi tatizo lilianzia pale. Unaona? Au kwa mwanafunzi ambaye anasoma amefeli mtihani, sasa hawezi kusema mimi naacha shule au mtihani sitafanya tena mitihani, nitakuwa nakimbia mitihani, utakuwa unaongeza tatizo. Cha msingi angalia kwa nini umefeli. Je, mtihani huo before ulishawahi kufaulu au kila siku huo ndo unafeli tu? Kwa hiyo inabidi ujiulize kwamba angalia kwamba kwa nini umefeli. Unaweza kugundua kwamba labda juhudi ni ndogo au kwamba hupendi ile somo, ndio maana mara nyingi huwa ukifeli. Kwa hiyo Matatizo kama haya huwa yanatokea sana sana katika jamii. Na kitu cha pili, tatua moja badala ya jingine. Inawezekana akawa kuna hatua ambazo umezipitia katika kuchunguza asili ya tatizo, na kwa hiyo wewe cha msingi sasa usichukue yote kwa pamoja. Labda tuseme mfanyabiashara ambaye amefilisika katika biashara au amepata hasara katika biashara, akagundua kwamba kuna siku alitumia hela bila kuandika. At the same time siku hiyo hiyo tena alichukua hela nyingine akampa mtu fulani. Kwa hiyo asikupuke akatatua yote kwa mara moja, aangalie moja kwa moja kwa moja moja kwanza. Hela aliyoitumia ilikutumia kwa ajili kazi gani, aiandikie pembeni, na hela aliyompa sunani ilifanyika kitu fulani. Yaani kwa hiyo moja moja mpaka yote utakuta anaweza akasolve kabisa, usichukue kwa mkupuo. Kitu kingine cha tatu, tunasema fanya uchunguzi au usiridhike na ushahidi wa mtu mmoja, kwamba unapotaka kugundua tatizo kwamba umeenda kuhoji mtu fulani, la bwana, mimi bwana nafeli sana mtihani, hivi unaweza kanishauri njia zipi ambazo nitazitumia katika kufaulu mitihani yangu? Atakwambia bwana, usiamke, usilala mapema, au usichelewe kulala, au mwingine anasema soma sana, penda kujihifadhia kumbukumbu, muda mwingi wewe unafanya hivi. Kwa hiyo mtu mmoja akakwambia hivi, usiridhike na yule mtu. Yeye kwa maono yake amekwambia yeye hivyo, lakini wewe toka fanya research sehemu nyingine, muende kumuuliza tena mtu mwingine, bwana mimi nimefeli mtihani, je, nitumie njia zipi? Kwa hiyo unaweza kukuta unapata several ideas, unapita sehemu hii, unapata sehemu hii, unapata vitu vingi zaidi na ukaendelea kufahamu. Na njia ya nne, baada sasa umeshagundua tatizo ni nini, inatakiwa ubadilike. Ukishabadilika nadhani tatizo litakukuta tena. Anasema kupata tatizo moja litakupa wewe fursa ya siku nyingine kuta kurudia tena hilo tatizo. Ndio maana Waswahili wakasema kwamba tatizo si tatizo, bali likirudia hilo ndio linakuwa tatizo. Kwa hiyo cha msingi hapa ni management ya hili kulihendo tatizo lako na kuweza kulichanganua. Wazungu wameshasema kukimbia tatizo sio njia ya kusolve tatizo, ni njia ya kuongeza tatizo likawa kubwa kabisa. Na vile vile kwa mambo yote haya manne ambayo nimeyataja hapa ni njia sahihi kabisa. Kama unafikiri kuna njia zaidi ambayo inawezekana ukashare mimi na wewe, basi unaweza comment hapo chini ukaandika, na nitakuja nikujibu moja kwa moja kipi na kipi cha kufanya. Thank you, asante sana.